Wale ambao walikuwa kwa maternity, toka kwa maternity waseme Mungu si
Mimi naitwa Andrew kiwakilisha Mheshimiwa Dan Wanyama.
Tuna chair na rafiki yetu, mimi nimesimamia mbunge Webuye East wa West, Mheshimiwa.
Now, with the introduction. Sasa tulikuwa tunakuja hivi. So, majina yangu ni Isaac Wanjekeche, MCA Steve Kaisa.
Mimi kwa majina ni Chota Mwekesa Nyongesa, ni bibi yangu anaitwa Alice katoka Kinisu, yule mwenye alikufa. Sasa nimesimama hapa mbele, ninashukuru president wetu William Samoei Ruto kutusaidia tuliofiwa wote. Sasa namrudishia asante kubwa, alituahidi shilingi 500,000 500, lakini vile nimesimama hivi mbele mimi nimepokea. Sasa napika asante sana, ninapika asante kwa wabunge wetu Martin Pepela na Dan Wanyama kwa kazi ile yenye walifanya.
Jina ni Sharon Aliaka, mtoto wa nilipoteza mama kwa jina Mary Ngoya. Ninashukuru mheshimiwa wetu Bwana Ruto pamoja na hospitali yetu ya Webuye County. Namshukuru Bwana Spika na wote waliosimama nasi kwa huu wakati mgumu. Nashukuru kwa kuwa nimepata hiyo shilingi 500,000 na naamini kuwa itaenda kutusaidia na kutufariji kwa huu wakati mgumu. Nawashukuru Wakenya wote kwa ujumla, najua mmelia pamoja nasi. Wacha Mungu akaweze kuwabariki.
Hivi leo zile pesa zote zenye zilichangwa na zile pesa zenye zilitoka kwa rais wa Kenya, His Excellency Ruto, tumeweza kupea waathiriwa wote wenye walikufa na wenye wamekuwa na majeraha. Hii ndio kazi yenye tumefanya leo. Kila mmoja amereceive, mwenye alikufa next of kin wake amepata shilingi 500,000. Mwenye hajapata hiyo pesa maybe hajaleta old documentation. Wale wengine ambao kulingana na daktari wamekuwa na ile tunaita severe injury wameweza kupewa shilingi 250,000, na wale walikuwa discharged nao wameweza kupewa leo shilingi 150,000, na kuna wengine walikuwa pale wakapata majeruhi kidogo, hao wanaitwa outpatient. Hii kamati pia imeweza kuwapea kila mmoja shilingi 50,000.
Ningependa kushukuru kamati kwa kazi ambayo imefanya. Tumefanya kazi, najua hamjalala kwa hizo siku zote. Tulipopatiwa majukumu ya kazi hii kwa niaba ya wabunge wetu wawili, Mheshimiwa Dan Wanyama na Mheshimiwa Pepela, pia kwa niaba ya spika, tukafanya kazi hii na kwa pamoja tumefaulu. Tumeweza kupeana pesa kwa waathiriwa, wale waliofiwa, familia na wale walioumia hospitalini. Kwa hivyo haijakuwa kazi rahisi, lakini nashukuru Mungu tumefaulu. Ningependa kusema uhusiano huu uendelee, ili sio tu kwa majeruhi ama kwa shida kama zile, hata kwa raha. Kwa hivyo ningependa kupeana rambirambi za Mheshimiwa Dan kwa wale waathiriwa wote kwamba poleni sana.
Kwa sasa mmeona check ambayo imekuwa hapo mbele yetu. Tayari tumeshaanza kuweka pesa kwa accounts zao ambazo wameshafungua, na natumai kabla siku ya leo iishe, kila mtu atakuwa amepata check ama atakuwa amepata pesa katika akaunti yake, ili tuone vile itakavyowasaidia maisha yao yarudi vile ilikuwa hapo mbeleni. Najua haitakuwa vile ilikuwa, lakini angalau tutakuwa tumeboresha kidogo. Ningependa kuomba wote ambao wamepokea hizi fedha, kuna wale wamepokea kwa wale ambao wameumia, Kuna wale ambao familia zao zimepoteza mwenda zao. Tafadhali tutumie hizi pesa vizuri. Hizi pesa si nyingi, lakini tukizitumia vizuri zitabadilisha maisha yetu ama kuboresha maisha yetu. Kwa hivyo kwa tafadhali tutumie hizi pesa vizuri ili tuendeleze maisha yetu. Kama ni biashara kufungua ili kusaidia hizo familia, tufanye hivyo. Na vile vile wengi wao tuligundua wakati waliumia hawakuwa na SHA. Tumechukua jukumu hilo kuhakikisha kwamba hizo pesa hatuwapei zote, zingine tunakata ili kuhakikisha kwamba tumewalipia SHA, ndio wakiendelea na ile rehabilitation wanafanya hivyo bila wasiwasi.
We have come here today to witness the support that the victims have continued to receive. We are grateful to all the stakeholders, starting from His Excellency the President, William Samoei Ruto, the Right Honorable Speaker, Our Excellency the Governor, and the whole county government, all the MPs, all the members of county assembly, and the leadership and the community within Bungoma County and Kenyans for supporting these victims. As a hospital, we will continue to support the victims. Even beyond this, we understand that they need a lot of psychosocial support. Right away, we are going to establish a psychosocial support group to support the victims. And we want to assure them that the hospital is available for counseling and even for continued support, even rehabilitation for those who might have injuries that go beyond. We still have survivors within our wards. For those ones, we'll continue to provide the care they need until they return to their normalcy. And for those who need occupational support, we will also train them to be able to regain some skills so that they can be able to provide some gainful support to themselves and to their families. But for us as a hospital, we are available and will continue to work with you.